Imekuwa vyema sana kuendelea kuichagua Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali, na hii ni Uhondo Michezoni updates ya Uhondo Online TV. Na kupitisha katika ripoti hii ni Omari Hassani. Siku ya Jumamosi sawa na tarehe 9 Oktoba 2021 kulikuwa kuna pambano la masumbwi lililomhusisha bondia Mtanzania Abdallah Pazi maarufu kama Dulla Mbabe akipambana na Tshibangu kutokea Kongo. Pambano hilo lilitamatika kwa Dulla Mbabe kupoteza kwa pointi, pambano ambalo lilikuwa ni la raundi 10 katika mchezo huo. Sasa mara baada ya kupoteza pambano hilo, kumekuwa kuna tafsiri tofauti tofauti kutoka kwa mashabiki, wadau hususan ambao wamekuwa na mwamko kwa sasa katika kufuatilia masumbwi. Lakini kitu bora ambacho pia kimeweza kufanyika mara baada ya Dulla Mbabe kupoteza pambano hilo, kwanza ni baadhi ya video ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Twaha Kiduku ambaye alikuwa anafuatilia pambano hilo, ikimuonyesha namna gani ambavyo alikuwa anaguswa katika kila tukio ambalo lilikuwa likimkuta Dulla Mbabe. Lakini kubwa zaidi ni kabla ya mchezo huo aliweza kuzungumza kwamba anaona Dulla Mbabe anaenda kushinda, lakini mambo alienda tofauti. Pia ikafika mbali zaidi mara baada pia ya pambano, Hassan Mwakinyo pia naye ameweza kutoa ujumbe moja kwa moja ambao unagusa pambano hilo kwa namna na kumtia moyo Dulla Mbabe na kuambia kwamba ana nafasi ya kujipanga tena na kurudi, na kwamba alishafanya vizuri pasi na kutambulika zaidi na taifa, lakini kwa sasa asife moyo. Sasa baada ya yote hayo ambayo amejiri, ni Dulla Mbabe mwenyewe sasa amerejea na kusema anapumzika ngumi. Taarifa inaeleza bondia Abdallah Pazi Dulla Mbabe amesema kwa sasa anapumzika kupanda ulingoni. Mbabe ametoa kauli hiyo kwenye mahojiano, akifanya mahojiano na Mwananchi Communication kwa maana ya kupitia platform yao, jukwaa lao la Mwananchi Digital, ikiwa ni siku moja baada ya kuchapwa na Tshibangu Kamtompa wa DRC Congo. Bondia huyo namba 2 nchini kwenye uzani wa super middle amesema amerizika kujipa muda wa kupumzika ili kujipanga upya. Akaeleza kwamba mwakani ndio anafikiria kurudi ulingoni, ila kwa sasa wacha apumzike kwanza, atulize akili, ajipange upya ili aje na ujio mpya atakaporejea tena ulingoni. Na hii pia kwenye maisha ya kawaida ipo, unapokutana na changamoto yoyote ile, hauna nafasi ya kukata tamaa jumla, bali unakaa, unatafakari, unaangalia namna gani unaweza ukajipanga sawa sawa na ukaweza kurejea katika ule mchakato ambao wewe ulikuwa unautarajia. Hiki ndiko ambacho kimeweza kumkuta Dulla Mbabe mara baada ya kupoteza pambano hilo. Ameweza kukaa chini na kutafakari na ameona kuna nafasi ya yeye kurejea ulingoni upya, ajipange sawa sawa ili kuja kuendeleza ule ubabe ambao huko nyuma alikuwa nao. Na hii ni Uhondo Online TV. Endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.